Vipi mtazamaji wa PSJ TV, na hiki hewani ni kipindi chako cha E-Bando, lakini leo bwana kwenye E-Bando hiki ni kipindi cha tofauti. Leo bwana katika kipindi chetu cha E-Bando ni cha tofauti kidogo. Tunaelezea safari yetu kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, na tutapitia baadhi ya washiriki wa hii safari, tujue maoni yao, wamefurahikaje na hii safari, vitu gani wamefanya katika hii safari. Mimi jina langu ni Sara John Benatus. Karibu. Kwanza hapa tuanze na mwanadada hapa, tunamuona ameshine kinoma noma. Tunataka tujue majina yake, anaitwa nani, ametokea wapi na amefaidika nini na hii safari au vitu gani amejifunza. Dada, mambo?
Poa.
Kwa jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Anna Francis, natokea chuo cha PSJ.
Mimi dada nina maswali kadhaa hapa, uko tayari?
Ya, niko tayari.
Wewe kama mshiriki wa hii safari, yani umefaidika au vitu gani umevipata kutokana na hii safari? Umejifunza nini kuanzia mwanzo wa safari yetu hadi leo hii hapa?
Kwanza ni vitu vingi sana ambavyo nimejifunza katika hii safari. Cha kwanza, katika vitu ambavyo nimejifunza mimi hapa, kwanza kuwa na umoja. Unajua unaweza ukaenda sehemu ukakuta unatengwa, yani unakuta mnakaa ile makundi makundi. Lakini kwenye hii safari tokea tumeanza mpaka tumekuja hapa, tumekuwa tumechanganyikana, watu wana upendo, wana care, unaona. Kwa hiyo yani hii safari kwa ufupi ni safari nzuri na tumejifunza vitu vingi sana, tumetalii kama hivi. Wengine hatujawahi kufika Morogoro, tunaona milima kama hivi, tunaona watu tofauti tofauti, tunapata marafiki wapya.
Na unawashauri nini watu ambao mwaka huu hawajashiriki katika hii safari, mwaka unaokuja unawashauri nini?
Mimi nachowashauri wao wanahudhuria kwenye matukio, huwezi jua bahati yako iko wapi, kwa sababu mimi nilichokiona baada ya kusikia watu kwamba ni mambo ya kanisani kanisani, wakahisi kama ni mambo ya ibada sana sijui, lakini kumbe ni enjoyment, watu wana enjoy, mnapata marafiki wapya, mnakula vizuri, mnaishi vizuri hivyo. Kwa hiyo nachowashauri watu ambao hawajaja kwenye hii safari, kwenye safari nyingine ikitokea safari ya popote, yani sehemu yoyote, naomba wahudhurie, kwa sababu unaweza ukapata kitu cha tofauti, yeah, na unaweza ukabadilisha mazingira pia.
Hapo asante sana, endelea kuenjoy.
Okay.
Kaka, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Baraka, natokea Makongo.
Wewe ni mkazi wa Dar es Salaam.
Ndio.
Naomba uniambie katika hii safari vitu gani umejifunza na unashauri nini watu ambao hawajashiriki katika hii safari?
Nimejifunza vitu vingi sana. Cha kwanza kuwa tofauti katika haya maisha ya ujana. Na washauri waje tu wajifunze, maana kuna kujifunza vitu vingi. Kuna kushiriki, yani kuwa na ushirikiano na wengine na kushiriki michezo mbalimbali na watu wengine.
Asante sana. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Rahma Omari, natokea Dar es Salaam.
Wewe umeshiriki katika hii safari toka mwanzo tulipotoka Dar es Salaam hadi leo Morogoro. Kuna vitu vingi umeviona njiani hapa tulipofika. Kitu gani umejifunza haswa ambacho kinakushawishi mwaka unaokuja ushiriki tena katika hii safari?
Cha kwanza nimejifunza vitu vingi ikiwemo kujua baadhi ya vitu kuhusiana na imani. Na pia tumeenjoy kutokana na vitu ambavyo tumevikuta hapa. Mazingira ni mazuri, japo kuna hali fulani ya baridi, lakini kuna hali ya hewa nzuri na tumeenjoy kwa kweli.
Asante sana. Dada, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Jennifer tokea Kimara.
Sawa. Mimi naomba uniambie katika hii safari kitu gani umejifunza ambacho utaenda huko nje kuwafundisha na wengine pia.
Nimejifunza vingi, ila kimojawapo kwamba ni vijana mpite katika njia sahihi, yaani usiutumie ujana wako vibaya, chukua ujana wako utumie vizuri katika njia ambazo zinampendeza nani? Mungu na maadili yanayofaa kwa njia ya Mungu.
Pia sikuishia hapo, nikawafuata wafanyabiashara ili niwaulize wamefaidika nini na huu mkusanyiko wa vijana. Dada, mambo vipi? Unaitwa nani na umetokea wapi? Umefaidika nini na huu mkusanyiko wa vijana? Yaani umefaidikaje wewe kama mfanyabiashara?
Nimefaidika vizuri.
Yaani kuna biashara imekuwa tofauti, yani nataka nijue yani kwamba biashara yako inaendaje kwa sasa hivi kutoka hao vijana wamewasili hapa toka jana hadi leo, biashara yako inaendaje?
Kwa leo biashara yangu sio nzuri.
Asante. Tukuishia hapo tu kwenye viwanja vya Highland. Hebu twende kwanza upande wa pili afu tukasikie watu wanasemaje. Kama nilivyokuambia, nitaenda kuwauliza wafanyabiashara wa eneo hili watuelezee jinsi gani wamefaidika na mkusanyiko huu wa vijana. Twende tukawasikilize. Mashikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, naomba niambie majina yako na unatokea wapi?
Mimi naitwa Zubeda Ali, natokea Bigwa.
Sawa, wewe ni mfanyabiashara katika eneo hili. Mimi naomba nikuulize kama mfanyabiashara katika eneo hili umefaidikaje na huu mkusanyiko wa vijana leo hii hapa?
Nimefaidika kwa sababu nafanya biashara.
Kwa hiyo biashara zinatoka kabisa fresh.
Ni ngumu lakini ibidi tufaidike hivyo hivyo.
Lakini tumepata hela ya shule Jumatatu.
Ndiyo nimepata.
Asante sana.
Haya.
Hebu twende tukawasikilize walimu na wasimamizi wa wengine wa eneo hili. Wenzetu. Bwana mtazamaji wa PSJ TV, na hapo nimetoka kuongea na wafanyabiashara katika eneo hili, na kama nilivyokuambia nitaenda kuwahoji baadhi ya walimu na viongozi. Hebu twende tukawasikilize maoni yao. Mambo vipi blaza?
Safi tu, kwema.
Kwema, naomba uniambie majina yako na cheo chako.
Kwa majina anaitwa Yohana Edmund Bundala, ni kiongozi wa michezo na pia ni mwigizaji.
Sawa, mimi naomba uniambie ni changamoto zipi umezipitia kuanzia palipoanzishwa hili kusanyiko hadi leo hii hapa.
Changamoto ambayo tumekutana nazo ni nyingi, ila kwa kiufupi katika kambi hii changamoto ambazo zipo wengi ni watu wazima. Kwa hiyo unaweza kumwambia kitu fulani afanye afanye kwa vile ambavyo anavyotakiwa afanye.
Naomba uniambie kuna utofauti gani kati ya makusanyiko yaliyopita na hili kusanyiko la leo?
Tofauti ipo kubwa, ni tofauti kati ya makusanyiko yaliyopita na hili. Hili ni kidogo ambao ni vijana ambao wamekuja, lakini kidogo wamepevuka na wakubwa. Kwa hiyo wanakuwa wanatusumbua katika swala zima la kufanya vitu kwa kutekeleza. Yaani inamaanisha kwamba unaweza kuambia fanya kitu hichi, asifanye kwa wakati, akakubishia ama asifanye kabisa.
Pia ni matarajio gani ambayo mnayotegemea baada ya hili kusanyiko au ni faida gani nyinyi mnapata kwenye hili kusanyiko?
Tuna imani tumeshavuna baadhi ya vijana ambao watakuwa tofauti, kwa sababu katika kusanyiko hili tuna mkazo ambao tunao mwaka huu kwa being different, kuwa tofauti. Na maana kuna baadhi ya watu wamekuja hapa, walikuja na wakawa na mashida tofauti tofauti, yani wenda na kiburi, wana dharau. Kwa hiyo na imani kwa kongamano hili ambao wamekuja au kempu hii ambao wamekuja, na imani watakuwa tofauti, wataenda kujifunza na baadhi ya vitu, na imani watakuwa wanaondoka nacho.
Asante sana kiongozi. Pia twende tukawasikilize baadhi ya walimu waelezee ni vitu gani wamejifunza katika hivi viwanja vya Highland. Kama nilivyokuambia, nitatafuta baadhi ya walimu waelezee faida waliopata kutokana na hili kusanyiko. Twenzetu. Madam, shikamoo.
Marahaba.
Naomba uniambie majina yako na cheo chako.
Kwa majina anaitwa Madam Mahija Zahoro, mimi ni makamu mkuu wa chuo Practical School of Journalism.
Vijana wako wamekuja hapa katika hili kusanyiko, ni vitu gani ambavyo watavipata au vitu gani wamejifunza na utaona tutafaidika navyo chuoni kwetu?
Yeah, vijana wetu watanufaika sana na haya ambao wamejifunza huku, kwa sababu kwanza kumewapa fursa ya kujitambua wao ni wakina nani, kwa sababu hii semina inahusiana na masuala ya malezi na ukuaji na maadili. Kwa hiyo wamepata fursa ya kujitambua wao ni wakina nani. Hata wanavyorudi chuo wanaenda kujijua kwamba wao ni wakina nani na wanatakiwa wafanye nini. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa wao.
Na mimi nataka kujua wewe, toka tumeanza hii safari kutokea Dar es Salaam hadi leo hapa Morogoro, ni vitu gani umejifunza utaondoka navyo hapo utaenda kuelimisha watu wengine wasiohudhuria hili kusanyiko?
Ni vingi nilivyojifunza, kama kwa sababu kila siku tunasoma, amna mpaka unakufa ndo kusoma kwako kunaishia hapo. Unavyoendelea ku grow unazidi kujifunza vitu vipya. Kwa hiyo na mimi nimepata vitu vipya vingi, nimejifunza mambo ambayo nilikuwa siyajui kuhusiana na maadili, jinsi ya mtu unavyotakiwa kubehave kama vile walivyokuwa wanaongelea pale, jinsi mtu unavyotakiwa kuwa tofauti. Yeah. Kwa hiyo itanisaidia hata kwenda kuelimisha wengine ambao hawakuwepo hapa kwamba hata kuwe na watu wengi, lakini unatakiwa uwe wewe, uwe tofauti na wale wengine wote wanaokuzunguka.
Na changamoto gani umezipitia kuanzia mwanzo wa safari hadi leo hii hapa?
Changamoto zipo kwenye kila kitu. Yeah.
Huku kuna baridi na unajua tena safari ilikuwa ni ya haraka haraka, hatukupata nafasi ya kujiandaa. Kwa hiyo wengine kama tumesahau mashuka, tumesahau makoti. Kwa hiyo ndio changamoto hizo, lakini kila sehemu hakukosi changamoto zake. Tunajifunza, next time tutajiandaa vizuri.
Asante sana, naendelea kuenjoy Island. E bwana, na hizi ndio update nilizokuletea leo kutoka kwenye huu mji wa Morogoro, mji kasoro bahari. Na hapa leo bwana, tupo kwenye viwanja vya Island, na haya umetoka kusikia ni maoni ya viongozi, walimu na baadhi ya washiriki na wafanyabiashara pia, jinsi gani wamenufaika kwenye hili kusanyiko. Na pia na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha E-Bando, ila mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi chingine. Kwa hiyo usiache kutufuatilia PSJ TV. Mimi ni Sarah John Benatus.